Unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake.
Mwanadamu, kuna mahala utakwenda. Mwanadamu, kuna mahala utakwenda, utayakuta yote uliyoyatenda yako mbele yako.
Nilikamatwa Tukuyu, karibu tupinduke milima ya Tukuyu ya Mwakaleli, tunapelekwa na polisi kuwekwa loka Tukuyu mjini. Tumekamatwa Dongobesh huko Mbulu, tukapelekwa mahakamani usiku na kuhukumiwa huko, na kesho yake kukamatwa na kuamuliwa kwenda mji wa Mbulu kuonana na mkuu wa wilaya kule, na huko mkuu wa wilaya akatuachia. Tumekamatwa Arusha na kutiwa misukosuko sana na kunyigwa nyigwa vibaya na kuwekwa chumba kibaya chenye utitiri wa wadudu, ni kwa shida na harufu ya ndoo ya vinyesi vya mavi. Nimesumbuka sana. Alafu nimekamatwa kamatwa kule Dar es Salaam, tumeponyoka bahati. Nimekamatwa hapa Mwanza na kukaa kule kizuizini. Haikuwa lock up tena, lock up tukatolewa tukapelekwa kizuizini kule. Wao walisema tunakuacha detention huko huko, na kule nimeponyoka mauti. Nimepigwa, si kila siku kilikuwa kipigo tu cha mwaka, kila siku. Haikuwepo siku kwamba itapita bila fimbo za mianzi kunipata kichwani, mwilini, mateke yaliyonifanya nikavimba kwa ndani mpaka nikapasuliwa operation kutolewa madude hayo. Naona nimeteswa sana zaidi hapa Mwanza Butimba, ndiko kule nimeumizwa sana sana. Lakini ukikumbuka kwamba hata wenzetu wa Biblia waliyapitia haya, unafarijika. Hakuna njia ingine yote. Kama ningeliepuka haya, sijui tungekuwa wapi leo, kwa sababu hata tusingekuwa tunahubiri habari njema tena. Shetani alinuia kule Butimba, ilikuwa imekusudiwa nife, niuawe kwa mipango kamili iliyokuwa imepangwa na wenzetu. Naona. Kwa hivyo, lakini Mungu alinioteshea watu hapo hapo magerezani, wakaniambia mipango iliyopo. Wakaniambia wenzako wametoa, ndio maana watatekeleza, na wewe waambie ndugu zako wajikusanye watoe huko ili kuondoa haya.
Mchukue Yesu kama alivyo. Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake. Mbona watu hamuelewi? Mungu atasema nanyi hata lini? Na wakati anakaribia kuja, lini utageuka uchukue sura yake? Utaikumbuka sura ya Kristo siku ile, utalia mwenyewe, utalia mwenyewe, utasema kwa nini nihukumiwe kwa haki yangu, ni mzembe mimi.
Utatanguliwa na nini mwanadamu? Mwanadamu, utatanguliwa na nini? Nini kitakuwa mbele yako? Damu za watu wangapi zitakuwa zinalia kwa sababu ya faida yako? Mwanadamu, kuna mahala utakwenda. Mwanadamu, kuna mahala utakwenda, utayakuta yote uliyoyatenda yako mbele yako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama Afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Mchukue Yesu kama alivyo. Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake.
Nimesikiliza maelezo yenye uchungu ya mzee Kulola, yamenifanya kulia, yamenifanya kuumia sana, yamenifanya kujiuliza maswali kama matano hivi kabla sijachambua ni kwa kiasi gani nalia ama kuyachambua haya maswali matano. Hebu nikusomee maswali haya matano, baada ya hapo tukamsikize kidogo. Mimi nimechukua sehemu karibia zote zilikuwa za lazima kwa ile klipu ya waliokuwa wamerusha. Full utaenda kuitazama kwenye channel hiyo itakayokuwa inaonekana hapo ya Silas TV. Nimechukua machache ya dakika kadhaa, tasikiliza pamoja na yatakuwa ndani ya maswali haya matano ambayo naweza nikayachambua kidogo baada ya kumsikiliza mzee Kulola kwenye visa ambavyo kwa vyote vile wengi wenu mutapatwa na simanzi. Swali la kwanza nilojiuliza ni mzee huyu alikosa nini kibiblia ama kisheria kilichopelekea kuteswa hivi alivyohadisia? Tamsikiliza punde hapa. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, ndani ya maelezo yake amesema kwamba kuna watu ama askari whatever ambao walimwambia kwamba wenzako wametoa rushwa na yote yaliyokusudiwa dhidi yako yatatekelezwa, wakati walikuwa katika hofu ya kuuawa. Sema na wewe kama unataka haya mambo yawe nafuu kwako, ikiwezekana waambie ndugu zako wajichange change huko ili wakakabidhi mahali panapotakiwa kukuepusha na haya. Swali limekuwa ni je, kweli aliyekuwa askofu wa TAG wakati huo au uongozi wa TAG wakati huo kweli walitoa rushwa ili mamlaka zitekeleze mateso kwa mzee Kulola, ama waliokuwa wakimtesa, waliokuwa nyuma ya mateso aliyokuwa akiyapitia Kulola walitoa rushwa yeye? Sehemu kubwa mgogoro ulikuwa ni wa yeye na uongozi wa TAG. Kwa moja kwa moja TAG hapo wanaingia. Je, ni kweli walitoa rushwa ili wamtese mzee Kulola kwa namna hiyo na yote ambayo yalikuwa yamelengwa yatimizwe? Swali la tatu, kwenye maelezo yake amesema waliruhusu madhambi na upendeleo. Kweli waliruhusu madhambi na upendeleo? Tachambua kidogo madhambi na upendeleo huwa vinaruhusiwaje? Inaweza ikawa alimaanisha nini mzee Kulola kwa namna kama hiyo? Swali la nne, je, uongozi wa TAG ama waliomfanyia haya mzee Kulola, waliosukuma mamlaka zimfanyie hayo mzee Kulola, wamewahi kutubu? Njia waliotumia kwamba kweli wametubu, kweli mambo hutubika kwa njia kama hiyo? Ni kweli neno nisamehe ni toba tosha? Na che, maandiko ya utavuna ulichopanda au waye kwa upanga atakufa kwa huo, kuna njia za kuyageuza? Je, Mungu hawezi kuonekana kuwa ni muongo? Nitafafanua baada ya kumsikiza mzee Kulola hapa. Tano na mwisho, Miisho ya maisha ya waliomfanyia hayo mzee Kulola ni ya baraka kama au kuliko mzee Kulola? Kwa uvumilivu wa moyo kuuma, naomba tumsikilize kwanza mzee Kulola. Na wewe unayejua nina kitu cha maana ninachokifanya kuchambua haya, na kwamba huwa tunachambua mateso ya Yesu, tunalia na kulia mateso ya watu wa Mungu, na kwamba kuna haja ya kuchambua mateso ya watu ambao tumewaona kwa macho haya, na kwamba neno la Mungu lilikuwa hivyo. Mitume walichambua mateso ya Yesu waliyemwona, walichambua mateso ya mitume wenzao waliowaona. Unayejua pana jambo la kujifunza kwa matukio, kwa story, kwa visa, kwa mikasa. Tunaweza tukaanzia hapo kukifundisha kizazi tulicho nacho na vizazi vijavyo. Naamini utakaa kwa utulivu sana kusikiliza hiki ambacho nitaenda kuchambua hapa baada ya kusikiliza maelezo haya machache yenye simanzi ya mzee Kulola. Karibu.
Sisi kibinadamu tunaweza tukasema hivi, uongozi wa siku zile, kamati kuu ya siku zile ulichangia mno kuanzisha mgogoro na kupalilia mgogoro na kuukuza mgogoro, kwa sababu viongozi wetu hatuwezi kuwalaumu weka katika kazi hiyo, lakini ni binadamu, hawakutaka kushauriwa tu, na walichukua kazi hiyo kama yao wenyewe, na matengano ya kanisa yakatokea. Zaidi sana madhambi yaliruhusiwa, japo hawakusema tumeruhusu madhambi, lakini hawakuyachukulia hatua. Wachungaji wakianguka madhambini, wakizini, wanatazamwa tu au wanapigwa transfer tu. Alafu mchungaji asiponyenyekea kwa kiongozi mkuu, asiponyenyekea tu na kujifanya yeye ni wa chini, lazima aondolewe mahali pa kanisa alipo, apelekwe transfer mbali. Alafu sehemu za miji mikuu, miji mikuu yote anapeleka kiongozi, anapeleka wale tu walio karibu naye, wasio karibu naye anawasafirisha transfer nje vijijini, mbali kabisa. Kwa hiyo upendeleo ukaanzishwa katika kanisa. Wachungaji, kwa kuwa ni kanisa la kienyeji la kujitegemea, iliwakorofisha sana, na mambo mengine ambayo siwezi kueleza, fitina, kuchukiana tu. Mwingine akibarikiwa basi anamzidi mwingine baraka, inabidi aanzishe chuki fulani ili kuzima baraka za yule. Basi tu kama mimi nikitaka kuendelea sana kwenda bila kupumzika, mara nyingine narudishwa, mara nyingine mikutano inafungwa, mara nyingine nasimamishwa, mara nyingine hivi na hivi. Basi.
Naamini kila mwenye kusikia umesikia. Tuanze na mzee huyu alikosa nini Kibiblia au kisheria kilichopelekea kuteswa hivi? Kuuliza swali hili, nina kitu ambacho naweza nikawa nazifundisha mamlaka, hususani polisi, waendesha mashtaka, mahakama, ya kwamba wakati mwingine inapofika mahala kuna mtu ana visa vya maksudi ambavyo muhusika hana kosa, lakini yeye aidha kwa rushwa ama kwa nguvu ya ushawishi alionayo, kwa sababu ana ndugu, ana watu anaofahamiana nao wenye cheo, atakapokuwa na wapush kumfanyia vibaya mtu asiye na hatia. Nataka mjifunze jambo kwamba kuna maisha ambayo yanaweza yakaendelea baada ya kufanya hayo. Leo hii nani anaweza kusimama peupe hivi akasema mzee huyu alikosea hili kisheria, alikosea hili kibibilia? Na ukumbuke kazi ya askari, kazi ya hakimu, kazi ya mwendesha mashtaka, kazi ya waziri, kazi ya rais ni kazi ya Mungu, ikiwa tu hautashiriki ubaya, iwe wa kutumwa, iwe wa kuagizwa, iwe ulio na masilahi nao, ni kazi ya Mungu. Lakini kama utaamua kuwa kimbelembele, naonaga vijana wengine akitumwa anaona hapa ndo pa kupatia credit, basi anakuwa pe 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 kutekeleza dhuluma dhidi ya ubinadamu, mateso dhidi ya ubinadamu, kisa tu umetumwa, umeelekezwa. Jifunzeni wengine kuwa kama akina Pilato. Nawa uwe radhi upoteze ajira au kazi, ila usishiriki kumtesa mtu mwema, kwa sababu kesho na kesho kutwa utaingia kwenye laana isiyofutika kwa kushiriki maslahi ya watu ambao kimsingi unakuta hata wewe mwingine unahusika tu kumtesa huyu mtu, na hata utapata chochote, hata kama amekuahidi cheo, hata kama unajua ndo kufanya, yani utapata chochote. Ningetamani kwenye hili jifunzeni, kwa sababu anyway mzee Kulola hayuko hai kwa sasa. Aidha mpo mlioshiriki mko hai, na kwa vyote vile mara nyingi mnaokuwa mmefanya mabaya huwa hamtaki kukumbushwa mliokuwa mmeyafanya. Ndio maana waliomuua Yesu wasema, wakati wanamuua waliojiona wajanja wasema damu yako na iwe juu yetu. Lakini baada ya kumuua ulianza kusema ona, mnaanza kuileta damu ya mtu ule juu yetu. Mlisemaje wanadamu? Anyway, naomba mjue mimi nimefahamu ninayoyafanya, sitageuza chochote dhidi yenu, juu ya maisha yenu, juu ya maamuzi yenu, kwa sababu kwanza pesa imefafanuliwa kwamba pesa ni kila kitu, kwa pata hela kwa njia yoyote. Kwa hiyo elimu yoyote ya kujaribu kukuonyesha utu, haki ni kila kitu, ni kama imeshachelewa, haiwezi kueleweka. Kwa hiyo ni kama sitabadilisha chochote, lakini najua jambo moja, ni neno la Mungu. Mungu amenituma niyaseme, yatasema na moyo wa aina gani? Amen. Lakini yeyote unaishiriki kutukana, kuchochea, kutesa mtu kwa sababu tu unasukumwa na mwenye pesa au mwenye ushawishi fulani, nina hakika upo na utaingia kwenye mateso makali ya moyo wako na maisha yako. Nichanganue jambo la pili. Je, ni kweli aliyekuwa askofu wa TAG au wa TAG ama uongozi wa TAG walitoa rushwa ili mamlaka zitekeleze mateso kwa mzee Kulola? Nitumie uzoefu wa Biblia kwamba kwa sehemu kubwa mateso ya watu wema yalichochewa na watu wa dini, aidha kwa sababu ya ushawishi wa dini hiyo ama kwa sababu ya ubabe wa dini hiyo ambao ulikuwa unawasukuma hata kutoa rushwa. Hata Paulo aliwahi kumdai rushwa viongozi wa serikali, kwa sababu sehemu kubwa ya Wahubiri sisi ambao pengine tunaonekana tunapinga sana mabaya, huwa inaonekana ni kama tuna udhamini fulani, kwa tuna mihela iko mahali. Kwa hiyo zile mamlaka huwa zinatolea macho hapo, zile zinazokutesa, wale wanaokutesa wanatolea macho hapo kwamba yani usipojiongeza hapa tunakumaliza. Lakini hasa wale ambao huwa wanatutesa, inawezekana kabisa hulazimika kusukuma posho kidogo, takrima kidogo, nauli za hapa na pale, kuwawezesha wale wanaomtesa mtu yule. Semalo tu ni hili: kutubu ni kuungama. Aungamaye dhambi zake atapata rehema. Kama mlitoa rushwa kusukuma mateso yale, mtakapokuwa mnasema mmetubu, natakiwa mtoke hadharani mseme kweli tulimtesa mtu wa Mungu yule kwa namna 1 2 3, na tulihusika kwenye kutoa rushwa kwa 1 2 3. Hiyo ndiyo toba iliyo kamili. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kwa nini ni lazima tuseme machafu tuliyowafanyia watu? Ni kwa sababu tunawaonyesha mwisho wa yote kilipatikana nini, kilitokea nini, tulitegemea nini, kilipatikana nini, ili kuwaonya na kuwajulisha wengine wasifanye kama tuliyofanya. Lakini ile toba ya kiheshima ya kistaarabu, ulifanya upumbavu wewe, unajilindia heshima wewe, usiaibike. Mshahara wa dhambi ni mauti, mwisho ubaya ni aibu. Na ukitaka uonyeshe kwamba kweli umetubu, ni vema udhahirike. Kutenga, kutubu ni kuadhibu mwili, kuiwisha roho yako. Kwa hiyo kama mlitoa rushwa kweli, itakiwa mfafanue mlivyoitoa, na mkutoa mjibu ya kwamba kwa kweli hizi tuhuma hatujui hata zitokana nini. Swali la tatu la nne ambalo nimejiuliza ambalo lina A, B, C, na hapa naweza nikasoma maandiko kidogo. Je, uongozi wa TAG waliomfanyia haya mzee Kulola walitubu? Yalitubika? Yametubika? Neno nisamehe kweli linatosha? Maandiko ya utavuna ulichopanda au wawe kwa upanga atakufa kwa huo. Kuna njia za kuyageuza? Nianzie hilo la mwisho. Kwa sehemu kubwa ni vigumu sana kuyageuza maandiko hayo. Once umeshiriki kuua mtu, hata utubu uanze kuwa mhubiri, utauawa na watu, sababu imeandikwa hivyo katika Mwanzo sura ngapi hapa? Sura ya 9. Yes, Mwanzo sura ya 9. Sasa haya maandiko na Ufunuo pia na Mathayo imeandika haya maandiko, wewe jua tu ni lazima yatimie vyovyote utakavyojua umetubu. Anasema hivi Mwanzo 9 mstari wa 6, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Ufunuo pia imeandikwa hivyo, atakayetekwa atatekwa, atakayeteka atatekwa, atakayeua kwa upanga atakufa kwa huo. Na kadhalika Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Petro, rudisha halani upanga, halani mwake upanga, kwa sababu auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Kuna nguvu inaweza ikatumika neno nisamee tu hivi likatumika likaondoa hiyo? Jibu ni hapana. Kwa mfano akina Sauli ambaye baadaye alikuja kuwa Paulo, alihusika kuua wanafunzi kwa sababu ya kutangaza habari za mema. Alitubu, alijaribu kufanya kila analoweza kufanya jema, pamoja na kwamba Mungu alipokea toba yake na moyo wake, lakini Mungu aliruhusu auawe ili maandiko haya yasitenguke, isipokuwa toba yenyewe ili kukubalika. Sasa Ili kukubalika ni zaidi ya neno nisamehe. Ili tu kukubalika sasa, usiingie katika laana ya milele, usiingie katika hukumu ya milele. Sasa hii toba waliomfanyia hivi mzee Kulola, wameifanya toba ya kiwango hiki? Umsikie Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura 15, Wakorintho wa kwanza sura 15, nianze mstari wa 9, anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kilichonifanya nistahili kuwa mtume, kuwa mtu wa Mungu, nalifanya kazi kupita hao niliowaua, hao niliowatesa. Katika wale waliohusika kusukuma mamlaka zimtese mzee Kulola, kuna mtu kaifuta rekodi ya mzee Kulola, kama sivyo inawezekana kabisa kukawa na mambo mengi sana, mengi sana yakaendelea mpaka wakati wote. Kuna jambo ambalo nimeiluka hapa, jambo la tatu. Je, kweli TAG iliruhusu madhambi na upendeleo? Nilikuahidi nitachanganua kidogo kuhusiana na kuruhusu madhambi na upendeleo ikoje kwa wakati ule, na hatimaye akawa pengine anazungumzia uamsho. Sijui kwenye makanisa ya sasa hivi kama kuna dhambi ambayo ni dhambi. Sidhani kama kuna mahali unaona kanisa inachukua hatua za kuwapinga wabaya na kupafanya kanisani kuwa mahali patakatifu, wakiwemo TAG wenyewe kwa sasa. Sijui, lakini ninahisi kwa sasa kipande kubwa dhambi ni kutotoa fungu la kumi, limbuko, sadaka, michango. Ndicho ambacho makanisa kwa sehemu kubwa yanahangaika nacho. Kama kuna kingine basi unakuta yanahangaika na mavitambaa, masketi mapana, lakini dhambi yenyewe, dhana ya dhambi yenyewe, dhambi nini? Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, wala usimwone mtu anamtendea mwingine lile asilopenda yeye kutendewa. Mchungaji, kiongozi, mhubiri, ukaacha watu hao. Lakini leo kwa sehemu kubwa sijui kama kuna kanisa linadili na dhambi na unaona kabisa wanatenga watu, wanafukuza watu kwa kutenda dhambi. Sidhani hata kama kuna dhambi iliyo dhambi sasa. Sasa kuinuka kwa mtu ambaye anaweza akawa anataka dhambi iwe dhambi na mwenye dhambi asikae kanisani, hasa kama ni ndugu, mtu ambaye anaweza kusoma andiko hili. Nisisome lote, nianzie tu mstari wa 9 katika Wakorintho wa kwanza sura 5. Sema, naliandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutubu, ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yahusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Leo hii kanisa la kuona linaondoa baya, kwa sababu ukiondoa mbaya wakati huo unasema wa nini, wenzako watakwambia wampate lini, ila mimi nawaondoa. Yaani wewe njoo tu hapa kanisani, utaona kuna vijana juzi kati hapa ameenda kwa mganga, nasema wewe kasai tu makanisa, kuna makanisa yanataka unasali hivyo, unaenda hivyo, unachanganya mambo hivyo.
Na vijana wameamua kuacha mke wake akaenda kuzini na ule mwingine wa zamani bila utaratibu ambao ufuate utaratibu wa Biblia ambavyo ingetaka. Baada ya kuokoka kwako lazima uwe na decision, na hasa kijana mwenyewe alikuwa kiongozi pamoja na pengine vinafasi ambavyo mnajuaga, si wauguzi si nini. Mimi nimetimua jumla. Binti mwingine alikuwa kiongozi akaacha mumewe akachepuka na kijana mwingine, nimetimua jumla. Lakini pia na tabia zingine nyingi chafu mbaya, uchafu wa aina yoyote wa kutokoga mwili, kutokufua nguo za ndani, ambao ugeuka kuwa kero, kupiga mke, kuchukua rushwa, kushiriki jambo lolote baya kwa kanisani. Mimi natimua hata kama wakienda kwingine huko hupata airtime coverage ya kutosha, lakini ni vigumu sana kuona kwenye makanisa ya leo. Sasa akiinuka mtu wa aina yangu, na ndio maana mimi kama ni cha moto, kama ni kupigika, kama ni kupigwa panapouma, kama ni cha moto duniani nimepigika. Na kwa bahati mbaya katika pitapita za huku na kule, unaona ni kama pale na pale viongozi wa dini ile, kanisa lile, mhubiri yule, mkufunzi mkuu yule, wale walihusika kuzisukuma mamlaka zitekeleze ukatili mwingi dhidi ya maisha yangu. Anyway, nimalize kwa swali la mwisho nililojiuliza. Misho ya waliomfanyia hayo mzee Kulola ni ya baraka kama ama kuliko mzee Kulola. Let's say aliyemfanyia mabaya aliyekuwa nyuma ya yote aliyokuwa yanafanyika dhidi ya mzee Kulola ni Lazaro. Yuko wapi Lazaro? Yu hali gani Lazaro? Amepitia nini Lazaro? Ni mazuri kiasi gani? Ni mabaya kiasi gani? Ni malipo ya nini? Nani walikuwa na uongozi pamoja naye? Hii kitu ningetamani hata mtoka mbali aliyepo leo, kama alikuwepo wakati ule sijui, ningetamani. Kwa mfano, kuna siku tumezungumzia sana swala la mali za mzee Magembe. Nimesema katiba na sheria vinaruhusu, lakini moyo wako unakuambia ni sawa. Kwa mujibu wa Biblia unaona ni sawa. Leo hii niwahi kusema kuna watu wengi inawezekana wameshaona makanisa TAG na mengine mengi yameasi, yameruhusu midhambi, lakini wanashinda kutoka kwa sababu watanyang'anywa mali. Na makanisa nayo kuwa wameweza kujisajili ama kusajiliwa na mamlaka, mara nyingi yana uhuru wa kufanya fujo zozote kumfanyia yoyote, kwa sababu najua utakapotoka tu ile mali inabaki. Lakini zaidi ya hayo, utakapotoka yanaweza yakaenda kwenye mamlaka kwamba huyu anatoka kwetu huko huko, msimpe ushirikiano. Hoja na swali, mwisho mmeshafanya yote hayo, uko mwisho wa binadamu. Utatanguliwa na nini mwanadamu? Mwanadamu utatanguliwa na nini? Nini kitakuwa mbele yako? Damu za watu wangapi zitakuwa zinalia kwa sababu ya faida yako? Oh.
Yaani wewe unapata faida. Dini, sheria, katiba inakuruhusu kufanya hayo, lakini nafsi yako inakwambia pamoja na katiba, sheria kuruhusu kufanya hayo, lakini unajua kabisa ni dhuluma. Wewe usingependa utendewe hayo. Mwisho wa maisha yako unafikiri yule uliyemtendea vile ni kweli alikusamehe, lakini ungekuwa wewe utendewe vile ingekuwaje? Lakini kweli umetubu. Kutubu ni kufanya mara mbili aliyotakiwa kuyafanya. Kutubu ni kufanya pale ulivyomkwamisha, yale uliyomkwamisha kwa sababu ya maslahi uliyokuwa nayo. Unatakiwa uyafanye mara mbili ya alivyotakiwa kufanya. Hiyo ndio itakamilisha toba yako. Utaweza wewe mwanadamu. Wanadamu, cheo ni cha muda, mamlaka ni ya muda, mali ni ya muda. Mwanadamu, usijiuze kutendea ubaya na mabaya watu wema kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mali. Mwanadamu, kuna mahala utakwenda. Mwanadamu, kuna mahala utakwenda, utayakuta yote uliyoyatenda yako mbele yako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.